Kutuongoza, hapana rafiki kama Yesu. Yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu. Yu pekee, yu pekee.
Yeye anaye sifa ni Yesu,
Yu pekee, yu pekee.
ndiye aliye mnyenyekevu.
Yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu. Yu pekee, yu pekee.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninazo sababu nyingi za kumshukuru Mungu mwema, Mungu anayetupenda, Mungu anayetuwazia mema, Mungu anayeishi, Mungu aliyepo na Mungu atakaye kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku nyingine njema ya tarehe 12, tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Samahani, ni 2023. Najua mimi ni mhenga kwa sababu ni mhenga, kwa hiyo wakati mwingine nakumbuka hayo ya uhenga. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaendelea na ujumbe wa asubuhi ya leo. Mimi ninajua wewe ni mtu wa thamani kwetu. Nimesema nimeapa kukutumikia na ninafurahi kuwa mtumishi wako popote unapokuwepo. Ninaamini unapopata fursa ya kunisikiliza, basi unasababisha kupokea ile thamani ya wito niliopewa na Mungu wa kukuhudumia. Mungu akubariki sana. Ninajua pamoja tutajenga. Jina la Bwana libarikiwe. Kabla ya kukuletea ujumbe wa leo, tafadhali naomba tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba msaada wako tunapotaka kutafakari ujumbe wa neno la Mungu la leo. Mbariki msikilizaji wangu popote alipo anaposikiliza. Tupe roho ya kuelewana na maandiko ili tuweze kuelewa ulichokikusudia katika jina la Yesu. Amen. Ujumbe wa neno la Mungu unapatikana katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12 imeandikwa, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa atazipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Kichwa cha somo ambalo tunataka kulitafakari kinasema, kila jambo lolote jema lina vipingamizi, vikwazo na vizuizi. Kuna mambo mengi umetegemea kuyafanya, lakini umeona kama vile hayatokei, na mara nyingine ukakata tamaa ukaacha kwa sababu umeona labda sio sahihi. Lakini nataka nikwambie, kila kilicho chema kina vipingamizi, kina vizuizi, kina vikwazo. Ni muhimu sana ukafahamu siri hii. Maono yoyote yana vipingamizi, maono yoyote yana vikwazo, maono yoyote yana vizuizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Upinzani wowote unaoweza kukutana nao katika safari ya maono au lengo unalolihitaji, una lengo la kukufanyika kama daraja la kukupeleka juu. Japokuwa watu wengi hawapendi kusikiliza neno majaribu, wala hawatamani kuyapitia majaribu. Lakini ni sawa sawa na mtu anayesoma akakataa mtihani. Maanake mtihani unakutengenezea kujua nafasi yako ni ipi baada ya kufaulu mtihani. Kwa hiyo Mungu aliyaweka majaribu ili kuwa daraja, baada ya kushinda uende ukathibitike katika kile ambacho kimekusudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupokea maono ni jambo moja, kuyatekeleza maono ni jambo jingine, na kukamilisha maono ndio kusudio maalum. Watu wengi wamepokea maono. Kupokea maono hakukupi mafanikio. Haleluya. Kutekeleza maono hakukupi hitimisho, bali haleluya, bali kuyakamilisha maono ndio kunakupa kutimizwa kwa kusudio maalum. Ukiishia kwenye kupata maono, utaandika madaftari mengi, lakini hayatakuwa na matunda.
Ukiishia kwenye kuanza kutekeleza au kupanga mikakati, usipoyafikisha katika ukamilifu wake, bado utakuwa ni mtu yule yule, ni sawa na yule ambaye hajaanza. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua vitu hivi vya thamani na muhimu. Watu wengi wamekata tamaa, watu wengi wamechoka, ndoto zao zimeishia njiani kwa sababu walipokutana na vipingamizi, walipokutana na vikwazo, wakakata tamaa. Lakini Biblia inasema heri mtu yule astahimilie majaribu. Heri wewe ambaye unastahimili majaribu. Haleluya. Kwa kuwa katika kila ahadi ambayo Mungu amewaahidia watu wake, pembeni aliruhusu mitihani. Biblia inasema mtu anajaribiwa kwa sifa yake. Huwezi kujaribiwa tofauti na sifa ulio nayo. Unapoyaona majaribu, Mungu anayaruhusu yaliyo sawasawa na kimo chako cha imani, yaliyo sawasawa na matokeo ya matunda unayotakiwa kuja kuyavuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaweza ukawa unafahamu kuwa unayo maono, usipoyatekeleza ni sawasawa na asiye na maono. Unaweza ukajua una maono ukayatekeleza, lakini usipoyakamilisha kufikia mwisho ni sawasawa na ambaye hakuwa na maono yoyote. Maono yoyote ni mashindano. Nisikilize maneno haya. Maono yoyote ni mashindano. Lazima ushindanie nafasi yako, lazima ushindanie hali yako, lazima uyashindanie hayo maono. Kama una maono, usipokuwa mtu wa kuyashindania hayo maono yako yatabakia kuwa sio lolote na sio chochote, na hayawezi kukusaidia wewe wala waliokusudiwa kusaidiwa na maono yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maono yoyote ni mashindano, na maono yoyote yanazingatia vigezo na masharti kuzingatiwa. Ni kama vile watu wa riadha. Sikiliza, ukisikia mtu amevunja rekodi, maana yake ni kwamba ameamua kufanya kwa bidii zaidi ya wengine wote. Kama mwingine alikuwa anakimbia masaa 3, yeye anatakiwa ahakikishe kwa umbali ule ule anakimbia masaa 2.5. Hapo atavunja rekodi. Watu wengi wanafikiri makubwa, lakini hawawezi kuyafikia makubwa kwa sababu hawako tayari kufanya bidii kulikoni wengine. Ndio maana siku hizi kumebakia na wivu tu. Watu wamebakia kusemana vibaya, kuambiana huyu kawa Freemason, huyu sijui anatumiwa na shetani. Lakini ukichunguza ni kwa sababu watu wengi hawako tayari kuyashindania maono yao, kuhakikisha wanatafuta vigezo na masharti. Biblia inasema mtu hawezi kupata taji asiposhindana ipasavyo sawa sawa. Ili upate taji lazima ushindane kwa halali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Unasikia wanariadha katika michezo ya Jumuiya ya Madola. Jumuiya ya Madola ni zile nchi zilizotawaliwa na utawala wa Kiingereza. Kwa hiyo huwa kuna mashindano yao kila mara, na unashangaa fulani sijui amevunja rekodi, fulani amevunja rekodi. Kwa hiyo maono ni lazima uhakikishe unayapambania, unahakikisha unafikia vigezo vilivyokusudiwa, unahakikisha unafanya zaidi ya vigezo vilivyopo ili uweze kuvunja rekodi. Huwezi ukavunja rekodi kama hauko tayari kupambania kwa bidii zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba unielewe mtu wa Mungu. Naomba unielewe mtu wa Mungu. Kila jambo jema lolote lina vipingamizi, lina vikwazo na vizuizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana katika kile kitabu cha Timotheo wa pili, ile sura ya pili mstari ule wa 5, kuna maneno mazuri hapa Paulo anajaribu kumwambia mwanae. Timotheo wa pili ile sura ya 5. Timotheo wa pili ile sura ya pili mstari wa 5. Kuna maneno mazuri hapa Paulo anamwambia mwanae Timotheo. Anasema hata mtu akishindana katika mchezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Kwa hiyo ili maono yako yalete matunda tarajiwa, ni lazima uhakikishe unatembea kwa uhalali. Hakuna shortcut, hakuna bypass, kuna kushindana kwa halali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mstari huu Paulo anaosema unataka kutuonesha jambo lolote unalotaka kufanyika lazima linahitaji uhalali. Uhalali huo unazingatia Majira, unazingatia muda, unazingatia aina ya mashindano, unazingatia walengwa, unazingatia kusudio. Haya ndiyo mambo muhimu unapaswa yawekwe kwenye akili yako, yazunguke unapokuwa unatarajia jambo lolote jema. Kama haya mambo hayawezi kuwa kwenye mzunguko wa akili yako, sahau kufikia kwenye kusudio, sahau. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba unielewe, heshima ya mfalme Sauli na lengo la Mungu kwa Sauli lilikuwa ni kufanyaje? Kumlipizia Mungu kisasi. Mungu alikuwa amepata hasira juu ya Waamaleki. Kwa hiyo wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, walipopigana vita, utaratibu wa vita za zamani ilikuwa ni kupigana mbele kwa mbele, lakini Waamaleki walipoona wamepigwa kwa mbele, wakazunguka kwa nyuma. Sikiliza, msafara wa wana wa Israeli walikuwa wanatembea, wanajeshi, linakuja makuhani, sanduku la agano na kadhalika, na mwisho walikuwa wanakaa wenye mimba, watoto na wazee. Kwa hiyo hawa watu wakashindwa kupigana na wenye nguvu wenzao, wakazunguka kwenda kupigana na wanawake na watoto na wazee. Jambo lile likamuonesha Mungu kwamba hawa wamefanya vita visivyo halali. Kwa hiyo Mungu akasema, sasa ninajipatilizia, nina kisasi juu yao. Kwa hiyo Israeli walipogawiwa katika nchi wanazokaa, walipoonekana wameseto, Mungu akakumbuka kisasi chake juu ya Amaleki. Kwa hiyo akamtafuta mtu mwenye sifa, alikuwa mrefu kuliko Waisraeli wote, alikuwa ni kijana mwenye nguvu. Akajua kwamba huyu ni kweli hajatoka katika ukoo wa Yuda, ametoka kwenye ukoo wa Benjamin, lakini anazo sifa za kunilipizia kisasi. Kwa hiyo akamtuma aende kwa Waamaleki, awaue watu wote, ateketeze kila kitu, kisibakie chochote. Hilo ndio liliokuwa kusudio la Mungu, lakini Sauli akashindwa kufanya alichokusudiwa kukifanya, na jambo hilo likamkasirisha Mungu. Mungu akamwambia Samueli, nenda kaongee na huyu mtu. Akaenda akamwambia Sauli, sikiliza, kutii ni bora kulikoni mafuta ya beberu na kulikoni dhabihu, na ukaidi ni kama dhambi ya uchawi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unapokwenda kinyume na kusudio la maisha ya Mungu, wewe hauna tofauti na mchawi. Unapokwenda ukafanya kile ambacho sio sawasawa kwa kanuni zilizopo, huna tofauti na mganga wa kienyeji. Wote mtahukumiwa kwa hukumu moja. Na ndio maana Mungu akamkataa Sauli kwa kuwa alishindwa kutekeleza kusudi la Mungu katika maisha yake. Wewe ulipoletwa duniani liko kusudi maalum, na watu wengi wamekimbia kusudi lao maalum na kugeukia njia zisizofaa kwa sababu ya kukataa majaribu. Lakini jambo lolote jema lina vizuizi, jambo lolote jema lina vipingamizi, jambo lolote jema lina mashindano. Ukitaka heshima yako yaishi makusudi ya Mungu katika maisha yako. Ukiishi kinyume na makusudi ya Mungu katika maisha yako, huwezi kupata chochote. Haleluya. Na ndio maana katika kile kitabu cha Isaya 48:17 Biblia inasema Mungu ndiye anayetufundisha kupata faida. Mungu anatufundisha kupata faida. Anatufundisha kupata faida wapi? Anatufundisha kupata faida sawa sawa na kusudi lake na wito wake na lengo lake katika maisha yako. Katika hayo maisha yako, katika kusudi la Mungu lililo ndani ya maisha yako, hapo ndipo kwenye faida yako. Watu wengi wanahangaika huku na kule kwa sababu hawataki kukaa ili wapate faida katika kusudi la Mungu kwenye maisha yao. Kuanzia leo unaposikiliza ujumbe huu, ninaomba Mungu akusaidie kubadilisha mtazamo wako. Ubadilishe mtazamo wako, badilisha mtazamo wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Ni muhimu sana kubadilisha mtazamo wako. Ni muhimu sana kuangalia mazingira unayokabiliana nayo. Ni muhimu sana kukabiliana na vita vya kiroho vilivyo mbele yako. Ni muhimu sana kuzitafuta sheria halisi za vita unayopigana nayo. Lakini ni muhimu sana kuangalia dhambi inayokuzika kwa wepesi ili uiache. Ni muhimu sana kutokuudekeza mwili. Tumia mwili wako vizuri. Haleluya. Lakini pia tafuta maarifa katika kile kitu ambacho unajua ndicho Mungu. Wakati mwingine vita inakuja kwa sababu huna maarifa ya kile unachokifanya. Wakati mwingine vita inakuja kwa sababu mwili wako ni dhaifu, hauko tayari kupambania. Wakati mwingine vita inakuja kwa sababu hujui namna ya kukabiliana na mazingira. Wakati mwingine vita inakuja kwa sababu ya mtazamo wako ni mtazamo hasi, na mtazamo hasi huwa hauzai. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nataka nirudie tena nikikwambia maneno haya. Haleluya. Maneno haya ya thamani sana. Jambo lolote jema lazima lina vikwazo, lina vipingamizi, lina vizuizi.
Ili ufanikiwe na kufika huko, shinda. Kuna magonjwa mengine unaweza ukayapita na kuyashinda kama utakuwa unafahamu sababu na kuzidi kuyapiga na kuyaacha mbali. Kuna magonjwa mengine yanatokana na ulaji mbaya. Kuna magonjwa mengine yanatokana na kutokula kwa mpangilio. Lakini kuna mambo mengine, ndoa nyingine zinavunjika kwa sababu tu ya kukosa nidhamu ya ndoa. Wewe mwanamke au mwanamume, sikiliza, kuna watu wengine wanafukuzwa kazini kwa sababu ya tabia zao. Ili ufikie kwenye lengo, lazima uishi na ushindane kwa halali, kwa kufuata kanuni na sheria. Mungu akubariki katika hilo. Ufahamu na ujue kuanzia leo, ili uyafikie matukufu uliokusudiwa, lazima ujue kuna vipingamizi, kuna vizuizi, kuna vikwazo. Pambana navyo ushinde, na Mungu akubarikie sana sana sana. Haleluya. Basi Mungu wa mbinguni akubariki wewe uliyekuwa ukitusikiliza. Asante kwa kuwa umetoa muda wako kutusikiliza, na mimi ninaamini neno la Mungu sio bure. Linapopita, Biblia inasema inafananishwa na mvua, ikinyesha lazima majani yaote. Mimi ninajua kuna kitu Mungu amepanda, kama sio vyote kuna kimoja. Lakini Mungu akunyanyue na ujue kusudi la Mungu katika maisha yako, na ili uwe mshindi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ninataka kuzungumza na wanaotaka kuokoka. Wale wanaotaka kuokoka, tafadhali nifuatishe maneno haya. Mwambie, sema: Mungu Baba Mwenyezi, nisamehe dhambi, nisamehe makosa, nisamehe maovu, nisamehe machukizo, nisamehe madhaifu na mapungufu nilionayo. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika katika kitabu cha uzima. Nipe neema na kufanyika mwanao kwa imani, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki. Umeokoka, simamia imani hiyo, soma neno la Mungu, fanya maombi, tafuta watumishi wa Mungu wa kufundisha ujumbe wa neno la Mungu popote ulipo. Mungu wangu yuko karibu na wewe hata hapo ulipo. Uamuzi wako ni wa busara sana, na Mungu alikuwa anaungojea huo katika jina la Yesu. Sasa ninataka kuomba kwa ajili ya watu ambao wana uhitaji maalum kwa shida yote. Nimesema na kufundisha kuamini neno moja ili lilete majibu makubwa na mengi katika maisha yako. Basi ngoja tuombe. Unaweza ukasimama ukapiga magoti, nyosha mkono wako mmoja juu, mwamini Mungu yuko hapo. Mimi Mungu aliniambia hivi, Danieli mwanangu, wewe utafundisha neno langu, watu wakilisikia na kuliamini, mimi Mungu popote atakapokuwepo nitapeleka mkono wangu wenye nguvu na nitamgusa na kumpa hitaji lake. Haleluya. Kwa sababu aliniambia wewe utafundisha watu watakaokuwa wanaishi mbali. Kwa hiyo ninabidi mimi Mungu niende nikutane na mtu mwenye shida hiyo na nitambariki. Haleluya. Kwa hiyo ninaamini maneno hayo ni sahihi kabisa kwako. Amini maneno haya nitakayoomba kwa kifupi kabisa, napokea muujiza wako katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema kwa ajili ya mtu huyo. Ninakushukuru kwa ajili ya dada huyo. Tazama, ana kipawa kikubwa, lakini ninaona roho ya mapepo. Mapepo yamekamata ile nafasi ya ufahamu katika kuendea kusudi lake. Sikiliza pepo, kwa mamlaka niliyo nayo, toka kwa jina la Yesu, ninakuapisha, achia. Lakini ninamuona huyo dada hapo anataka kuolewa, lakini kila anapoanzisha uhusiano na mtu anaondoka, kwa sababu liko pepo limezuia nyota ya ndoa. Kwa mamlaka niliyo nayo, kwa jina la Yesu Kristo, wewe pepo unayesimama kwenye eneo la ndoa ya mtu huyo, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Ninakuona kijana umenisikiliza, lakini wewe una shida kwenye eneo la ndoa. Wachumba zaidi ya wanne wamekukataa bila sababu, na una kazi nzuri lakini mambo hayaendi. Leo ninasimama kukutangazia kwa jina la Yesu. Nimepewa funguo ya kufungua yote yaliyofungwa. Kwa jina la Yesu ninafungua kila kilichofungwa kwenye maisha yako. Hiyo laana iliyotamkwa na yule mwanamke uliyomwacha ambaye hukumwoa, kwa jina la Yesu naifungua na ninatangaza baraka. Ninaamuru uponyaji juu ya watu wenye kansa, ninaamuru uponyaji kwa watu wenye ukimwi na HIV, watu ambao uoni wao umekuwa hafifu. Wewe ambaye uoni wako ni hafifu, macho yako ninayaapisha yafunguke katika jina la Yesu, ili uyaendee makusudi Mungu aliyoyaandaa kwa ajili yako. Ninatangaza promotion kwa wanaotaka kupandishwa vyeo. Ninatangaza baraka ya masomo kwa waliokata tamaa ya kusoma katika jina la Yesu. Leo ni hatua ya kwanza ya baraka yako kuendea matukufu ya Mungu katika maisha yako. Mungu akubariki. Amen. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku hii, umetupa neema hii. Wabariki wasikilizaji wangu popote walipo, wape neema zaidi. Haleluya, amen. Basi asante kwa kuwa umekuwa na sisi kwa dakika zote hizi. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Kwa mawasiliano unaweza kuwasiliana na sisi kwa namba zifuatazo: 255 629 920 640, 255 629 920 640 au 255 718 600 557, 255 718 600 557. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Endelea kusubscribe, endelea kushare, endelea kulike na kucomment. Tunategemea sana maombi yako. Maombi yako ni muhimu kwa ajili ya kunyanyua hatima yetu, lakini Mungu aweke ujumbe wa neno lake ndani yetu kwa ajili ya kuwafaa wengine. Endelea kutuombea na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Hallelujah. Amen.
Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee.
Yesu pamoja nasi daima,
Yu pekee, yu pekee.
kwa usiku aleta salama.
Yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee.
Kulinda Yesu ni mwaminifu,
Yu pekee, yu pekee.
atawakubali wahalifu.
Yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee,